Saa 4 asubuhi Mwanyanya kwa Mchaga. Watoto wa Mtumwa Ame wa Pongwe Pwani wanasikitika kutangaza kifo cha mama yao Mtumwa Ame kilichotokea Pongwe Pwani. Habari ziwafikie ukoo wa Fatma Yusufu popote ulipo, ukoo wa Ahmada Yusuf popote ulipo, ukoo wa Haji Juma Uzini, ukoo wa Dude Juma popote ulipo, ukoo wa Hadija Ali wa Kinyasini na kila anayehusika na msiba huo. Maziko atakuwa leo saa 7 mchana Pongwe Pwani. Watoto wa Mtumwa Ame wa Pongwe Pwani wanasikitika kutangaza kifo cha mama yao Mtumwa Ame kilichotokea Pongwe Pwani. Habari ziwafikie ukoo wa Fatuma Yusuf popote ulipo, ukoo wa Ahmada Yusuf popote ulipo, ukoo wa Haji Juma Uzini, ukoo wa Dude Juma popote ulipo, ukoo wa Khadija Ali wa Kinyasini na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 7 mchana Pongwe Pwani. Bi Asha Mohamedi Amiri umaarufu Ashagora anasikitika kutangaza kifo cha mwanawe Muhamed Masud umaarufu Machunusi. Habari ziwafikie ukoo wa Juma Hamisi wa Donge Mnyimbi, ukoo wa Amuri Musa wa Donge Mbiji, ukoo wa Hamidia Hassan popote ulipo, ukoo wa Zieni Nasoro popote ulipo na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Donge Mkarafuu Pakacha. Bi Asha Muhamed Ameri maarufu Asha Gora anasikitika kutangaza kifo cha mwanawe Muhamed Masudi maarufu Machunusi kilichotokea jana. Habari ziwafikie ukoo wa Juma Hamisi wa Donge Mnyimbi, ukoo wa Amuri Musa wa Donge Mnyimbi, ukoo wa Hamidia Hassan popote ulipo, ukoo wa Ziene Nasoro popote ulipo na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Donge Mkarafuu Pakacha. Bwana Muhamed Malik Muhamedi wa Bumbwini anasikitika kutangaza kifo cha mwanawe Malik Muhamed Malik kilichotokea hospitali ya Kibweni. Habari ziwafikie Bi Ghazala Malik Muhamed wa Donge, Bwana Maulidi Kibwanga popote alipo, ndugu Ghulam Hamisi popote alipo, watu wote wa Bumbwini na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Bumbwini Mpirani. Bwana Mohamedi Malik Mohamedi wa Bumbwini anasikitika kutangaza kifo cha mwanawe Malik Mohamed Malik kilichotokea hospitali ya Kibweni. Habari ziwafikie Bi Ghazala Malik Mohamedi wa Donge, Bwana Maulidi Kibwanga popote alipo, ndugu Ghulam Hamis popote alipo, watoto wa Bumbwini na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Bumbwini Mpirani. Bibi Mwajuma Masika wa Donge Mchangani anasikitika kutangaza kifo cha mumewe Mtoro Haji kilichotokea Donge Mchangani. Habari ziwafikie ndugu Juma Idi wa Ndijani, ukoo wa Miza Ali, ukoo wa Bimkubwa Ali na Usi Ali, ukoo wa Haji Ali na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Donge Mchangani. Bibi Mwajuma Masika wa Donge Mchangani anasikitika kutangaza kifo cha mumewe Mtoro Haji kilichotokea Donge Mchangani. Habari ziwafikie Bwana Juma Idi wa Ndijani, ukoo wa Miza Ali, Bimkubwa Ali na Usi Ali na Haji Ali na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Donge Mchangani. Bi Halima Idrisa wa Mpapa anasikitika kutangaza kifo cha mamake Mtumwa Ame kilichotokea Pongwe Pwani. Habari ziwafikie ukoo wa Haji Chumu wa Pongwe Pwani, ukoo wa Ramadhani Chumu wa Pongwe Pwani, ukoo wa Tuma Mada wa Amani, walimu wote wa madrasa zote za Mpapa, wanakikundi wote wa Mwendapole Mpapa na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 7 mchana Pongwe Pwani. Bi Halima Idrisa wa Mpapa anasikitika kutangaza kifo cha mama yake Mtumwa Ame kilichotokea Pongwe Pwani. Habari ziwafikie ukoo Haji Chumu wa Pongwe Pwani, ukoo wa Ramadhani Chumu wa Pongwe Pwani, ukoo wa Tuma Ahmada wa Amani, walimu wote wa madrasa zote za Mpapa, Wanakikundi wote wa Mwendapole Mpapa na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 7 mchana Pongwe Pwani. Bi Khadija Mzee, Bi Mwanajuma Mzee na Bi Mwaka Mzee wanasikitika kutangaza kifo cha mtoto wao Malik Muhamed kilichotokea hospitali ya Kibweni. Habari ziwafikie ukoo wa pili Kasim Wafuoni, Bi Safia Abdallah wa Unguja Ukuu, Bi Ghazala Malik Wadonge, watu wote wa Bumbwini, ukoo wa Haidari Ghulam popote ulipo na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Bumbwini Mperani. Bi Khadija Mzee, Bi Mwanajuma Mzee na Bi Mwaka Mzee wanasikitika kutangaza kifo cha mtoto wao Malik Mohamed kilichotokea hospitali ya Kibweni. Habari ziwafikie ukoo wa pili Kasim Wafuoni, Bi Safia Abdallah Unguja Ukuu, Bi Ghazala Maliki Wadonge, watu wote wa Bumbwini, ukoo wa Haidari Gulam popote ulipo na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Bumbwini Mperani. Bwana Ramadhani Suleimani na mkewe Bi Halima Idrisa wa Mpapa wanasikitika kutangaza kifo cha mama yao Mtumwa Ami kilichotokea Pongwe Pwani. Habari ziwafikie ukoo wa Vua Juma wa Uzini, Bi Salama Pandu wa Dimani, Bwana Ishaka Ramadhani wa Shumba Mjini, wanakikundi wote wa Mwanzo Kazi wa Mpapa, wanakikundi wote wa Mkombozi wa Mpapa, mabalozi wote wa Mpapa na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 7 mchana Pongwe Pwani. Bwana Ramadhani Suleiman na mkewe Bi Halima Idrisa wa Mpapa wanasikitika kutangaza kifo cha mama yao Mtumwa Ame kilichotokea Pongwe Pwani. Habari ziwafikie ukoo wa Vua Juma wa Uzini, Bi Salama Pandu wa Dimani, Bwana Ishaka Ramadhani wa Shumba Mjini, wana kikundi wote wa Mwanzo Kazi wa Mpapa, wana kikundi wote wa Mkombozi wa Mpapa, mabalozi wote wa Mpapa na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 7 mchana Pongwe Pwani. Bwana Abdurrahmani Kasim Kombo anasikitika kutangaza kifo cha kakake Mohamed Masudi maarufu Machunusi. Habari ziwafikie maajenti wote wa bandarini Zanzibar na Dar es Salaam, wabeba mizigo wote wa bandarini Zanzibar na Dar es Salaam, ukoo wa Musaidi Suleiman popote ulipo, majirani wote wa Mwembe Makumbi na kila anayehusika na msiba huo. Maziko atakuwa leo saa 4 asubuhi Donge Mkarafuu Pakacha. Bwana Abdurrahmani Kasim Bwana Abdurrahmani Hamisi Kombo anasikitika kutangaza kifo cha kakake Mohamed Masudi maarufu Machunusi. Habari ziwafikie maajenti wote wa bandarini Zanzibar na Dar es Salaam, wabeba mizigo wote wa bandarini Zanzibar na Dar es Salaam, ukoo wa Musa Idi Suleiman popote ulipo, majirani zao wote wa Mwembe Makumbi na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 4 asubuhi Donge Mkarafuu Pakacha. Ndugu Hamisi Maliki Mohamedi wa Bumbwini Mperani anasikitika kutangaza kifo cha mwanawe Malik Mohamed Malik kilichotokea hospitali ya KMKM Kibweni. Habari ziwafikie Bitatu Yahya na ukoo wake wote, Bwana Salim Ali Hamisi wa Bumbwini Makoba, watu wote wa Bumbwini na kila anayehusika na msiba huo. Maziko atakuwa leo saa 4 asubuhi Bumbwini Mperani. Ndugu Hamisi Malik Mohamed wa Bumbwini Mperani anasikitika kutangaza kifo cha mwanawe Malik Mohamed Malik kilichotokea hospitali ya KMKM Kibweni. Habari ziwafikie Bi Tatu Yahya na ukoo wake wote, Bwana Salim Ali Hamisi wa Bumbwini, watu wote wa Bumbwini na kila anayehusika na msiba huo. Maziko atakuwa leo saa 4 asubuhi Bumbwini Mperani. Ukoo wa Ali Juma wa Dunga Kiembeni unasikitika kutangaza kifo cha mamayo mkubwa Mtumwa Ame kilichotokea Pongwe Pwani. Habari ziwafikie mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, ukoo wa Juma Mashaka wa Mchangani Shamba, Bwana Musa Juma wa Bungi Membe Mingi, mkuu wa mkoa mstaafu Abdallah Mwinyi wa Mwanakwerekwe, Bi Rehema Ali wa Chwaka, Bi Siasa Maruzuku wa Sogea na kila anayehusika na msiba huo. Maziko atakuwa leo saa 7 mchana Pongwe Pwani. Ukoo wa Ali Juma wa Dunga Kiembeni unasikitika kutangaza kifo cha mama yao mkubwa Mtumwa Ame Musa kilichotokea Pongwe Pwani. Habari ziwafikie mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, ukoo wa Juma Mashtaka wa Mchangani Shamba, Bwana Musa Juma wa Bungi Membe Mingi, Mkuu wa mkoa mstaafu Bwana Abdallah Mwinyi wa Mwanakwerekwe, Bi Rehema Ali wa Chwaka, Bi Siasa Maruzuku wa Sogea na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 7 mchana Pongwe Pwani. Bi Hawa Ugoni wa Pongwe Pwani anasikitika kutangaza kifo cha dada yake Mtumwa Ame kilichotokea Pongwe Pwani. Habari ziwafikie ukoo wa Juma Mashtaka wa Mchangani Shamba, ukoo wa Musa Makarani wa Uzini, ukoo wa Jani Mtegani wa Makunduchi, Bi Subira Musa wa Bambi, Bi Zainab Musa wa Kibele na kila anayehusika na msiba huo. Maziko atakuwa leo saa 7 mchana Pongwe Pwani. Bi Hawa Ugoni wa Pongwe Pwani anasikitika kutangaza kifo cha dada yake Mtumwa Ame kilichotokea Pongwe Pwani. Habari ziwafikie ukoo wa Juma Mashtaka wa Mchangani Shamba, ukoo wa Musa Makarani wa Uzini, ukoo wa Jani Mtegani wa Makunduchi, Bi Subira Musa wa Bambi, Bi Zainabu Musa wa Kibele na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 7 mchana Pongwe Pwani. Wajukuu wa Matuka Vuai wa Amani Freshi wanasikitika kutangaza kifo cha bibi yao mzaa mama Mtumwa Ame kilichotokea Pongwe Pwani. Habari ziwafikie ukoo wa Vuai Zuma, ukoo wa Chogo Zuma, ukoo wa Mwaidi Zuma, majirani wote wa Amani Freshi, majirani wote wa Mpapa, wanafunzi wote waliosoma Almadrasat Husuluddin Mpapa na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 7 mchana Pongwe Pwani. Wajukuu wa Matuka Vuai wa Amani Freshi wanasikitika kutangaza kifo cha bibi yao Mtumwa Ame kilichotokea Pongwe Pwani. Habari ziwafikie ukoo wa Vuai Zuma, ukoo wa Chogo Zuma, ukoo wa Mwaidi Zuma, majirani wote wa Amani Freshi, majirani wote wa Mpapa, wanafunzi wote waliosoma Almadrasatu Husuluddin Mpapa na kila anayehusika na msiba huo. Maziko yatakuwa leo saa 7 mchana Pongwe Pwani. Mwisho wa matangazo ya vifo.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. E Mola, wasamehe maiti wetu na uwarehemu wote kwa jumla. Amin, amin.
Unaendelea kusikiliza ZBC. Hivi sasa ni saa 12 na dakika 40.
Funga safari, tazama Tanzania.
Habari za asubuhi, msikilizaji wa ZBC. Ni asubuhi nyingine tena tunakutana nawe ndani ya kipindi hiki cha habari za mawio. Ni Jumatatu ya tarehe 4 Agasti mwaka 2025, sawa na mwezi 9 mfungo 5 mwaka 1447 mwaka wa Kiislamu. Karibu katika kipindi hiki cha habari za mawio. Mtayarishaji wa kipindi hiki ni Aziza Hassan, mimi mtangazaji wako Msham Juma. Tulionayo asubuhi hii ni pamoja na ajali za barabarani bado zinaendelea kutoa uhai wa watu. Kwa hayo na mengine mengi, kwanza tuwasikilize wadhamini wetu.
Mkuu wa Chuo cha Afya, Sayansi na Teknolojia Victoria kilichosajiliwa na NACTE kwa namba za usajili REG mkwaju HAS mkwaju 277P anapenda kuwatangazia nafasi za masomo mkupuo wa Septemba kwa mwaka wa masomo 2025 2026 katika fani zifuatazo: Diploma in Clinical Medicine, yani stashahada ya afisa tabibu. Sifa za kujiunga ni alama D4 zikiwemo physics, chemistry na biology. Diploma in Pharmaceutical Sciences, yani stashahada ya ufamasia. Sifa za kujiunga ni alama D4 za kidato cha 4 zikiwemo chemistry na biology. Diploma in Primary Education Science and Arts, yani ualimu wa ngazi ya msingi. Diploma in Early Childhood Education, yani stashahada ya ualimu wa maandalizi. Sifa za kujiunga ni ufaulu wa alama D4 kwa daraja la pili, yani Division 2, au cheti cha ualimu pamoja na ufaulu wa daraja la tatu. Pia waliohitimu kidato cha 4 kwa ufaulu wa alama D2. Chuo kinatoa kozi zifuatazo: Laboratory Assistant, yani msaidizi wa maabara, Business Operation Assistant, yani BOA, Information Communication Technology ICT, pamoja na Civil Drafting, yani uchoraji wa ramani. Chuo kipo Bububu Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba zifuatazo: 0776 805783 au 0693 858494 au 0715.
148641 na 0779 900529. Na kwa upande wa Pemba tunapatikana Machomane, jengo la Victoria. Vilevile tupigie kwa namba zifuatazo 0714 105725 au 0777 718443 au tembelea website yetu www.vistis.ac.tz na kwa email info@vistis.ac.tz. Huduma za hostel zinapatikana, ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu. Victoria Institute, after darkness comes light.
Mishai, mbona hima hima waenda wapi?
Mzee BJ, ndo naelekea dukani kununua mabati kwa ajili ya kuwezekea nyumba yako.
Sasa nisikilize, kichwa chako nakijua. Nyumba yangu haiwezeki na bati lolote, ili mradi bati. Nimeshafanya chaguo nsikie. Na chaguo langu ni mabati ya Bushan kutoka Ryan Mabati. Nukta. Sio niwezekee bati jepesi kama pazia. Hivi wajua wa adha ni mshufani India kula ya na nusu. Maana yake mabati haya yametoka India na yana kilo 6.5. Santanali halala laukana aluminium.
We, hayo ni mabati hayo.
Haswa ado mabati ya Bushan kutoka Ryan Mabati. Yana aluminium nyingi na sababishi kutu kama ya mengine haya. Nimemaliza.
Karibu Ryan Mabati ujipatie ofa maalum ya mabati bora na imara ya Bushan yenye mgongo mpana na mgongo mdogo, yana urefu wa futi 10 na upana futi 3, mgongo 12, ya rangi na ya kawaida. Fika kwenye ofisi zetu mpya zilizopo Raha Leo kwenye Mkunazi, kituo cha daladala, ujipatie Bushan Bati kutoka Ryan Mabati kwa bei ya jumla na rejareja kwa 18,000 kwa bati moja. Uhakika wa garantii ni miaka 10. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0777 577 777. Wote mnakaribishwa.
Bati mbati, ila mabati kutoka Rayani mbati zaidi.
Ni kweli.
Naam, msikilizaji, tunakianza kipindi chetu asubuhi hii kwa taarifa yake Salma Hamisi.
Mtembea kwa miguu anayeitwa Huruma Kipambileiza mwenye umri wa miaka 26 mkazi wa Jang'ombe ameaga dunia baada ya kupata ajali ya kugongwa na gari aina ya Town Hiace yenye namba za usajili Z257 KA iliyokuwa ikiendeshwa na dereva Halili Mohamed Shiru mkazi wa Maungani. Tukio hilo limetokea jana saa 11 alfajiri katika eneo la kwa Mchina Mwanzo. Kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano katika hospitali ya Mnazi Mmoja Ali Azizi Masudi amethibitisha kupokelewa kwa mwili wa marehemu Huruma hospitalini hapo.
Tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2025 mnamo majira saa 12:40 za asubuhi kulipokelewa na mwili wa marehemu. Huyu marehemu alipata ajali ya barabarani maeneo kwa Mchina Mwanzo. Marehemu alikuwa anatembea kwa miguu. Ametambulika kwa jina la Huruma Kipambileiza, miaka 26. Huyu ni mwanamume mkazi wa Jang'ombe. Mwili wake umeshafanyiwa uchunguzi na umeshakabidhiwa kwa ndugu zake kuendelea taratibu za mazishi.
Kutoka Mchina Mwanzo, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi, Salma Khamis wa habari za Mawio.
Watu watatu wamefariki dunia baada ya kupata ajali ya barabarani. Zaidi tujiunge naye Mwanaisha Bakari.
Vijana watatu waliokuwa wamepanda Vespa kwa mtindo wa mshikaki wamefariki baada ya kugongwa na gari iliyokuwa ikiendeshwa na Theobald Onesmo Mvungi yenye nambari za usajili Z121 MK aina ya Alphard. Ajali hiyo imetokea juzi majira saa 5 usiku katika barabara ya Welezo eneo la Baghdadi wilaya ya Magharibi A. Mawio amezungumza na mtu aliyeshuhudia ajali hiyo, anaeleza ilivyokuwa.
Vijana wetu tu washapiga vitu vyao na Vespa lao taa halina matokeo zao hapo, si kama matokeo hapo jeshini au wapi, wamepakizana watatu na vichupa vyao wenyewe wanateremka. Mbele kuna basi imesimama pembeni pale, imewasha hazard. Mwenye Alphard anatoka chini huku anapandisha juu, kwa hivi uso kwa uso tena amekutana, apatizamiki kwa kweli na Alphard, gonga na Alphard uso kwa uso, apatizamiki hivyo, watu wanatafuta mkono, unakwenda mbio ukai mwendo kasi, alafu ashakunywa wewe dereva wenyewe na kichupa mkononi. Hiyo Vespa nakwambia hata hiyo taa haina, Vespa tu mashaka tu. Vijana wetu tunajua wanakimbia askari mchana usiku ndo wanatoka na vyombo.
Ali Azizi Masudi, kaimu mkuu kitengo cha uhusiano hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja, amethibitisha kupokelewa kwa miili ya marehemu hao.
Tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2025 na majira ya saa 6:20 za usiku kulipokelewa miili ya maiti watatu ambao wamepata ajali ya barabarani maeneo ya Welezo. Wa kwanza ametambulika kwa jina la Idrisa Omar Idrisa, wa pili Saleh Hafidh Saleh na watatu naye ametambulika kwa jina La Kasim Salmini Ali, hao wote wakazi wa Mto Barafu. Hao marehemu tayari miili yao imeshafanyiwa uchunguzi na ameshakabidhiwa kwa ndugu zao kuendelea taratibu za mazishi.
Nikiripoti kwa habari za Mawio ni mimi Mwanaisha Bakari.
Shukran Mwanaisha Bakari. Ajali za barabarani bado zinaendelea kutoa uhai wa watu, na tukio jengine hili tujiunge naye Si Ajabu Abdallah.
Mwendesha pikipiki ambaye hakujulikana jina na namba za usajili wa pikipiki aliyokuwa amepanda anadaiwa kusababisha kifo kwa kumgonga mtembea kwa miguu kijana wa kiume aliyefikishwa hospitali ya wilaya Mwera Pongwe akiwa ameshafariki. Ajali hiyo imetokea juzi saa 2 usiku eneo la Mwera Minanasini. Dr. Pathan Mohamed, daktari dhamana wa hospitali ya wilaya Mwera Pongwe, anafafanua zaidi alipopokea mwili wa marehemu.
Ilikuwa majira ya saa 3 usiku tulipokea mwili wa marehemu ambao aliletwa na Wasamaria wema tu ambao hawamjui jina lake wala anapoishi. Marehemu alikuwa na majeraha katika mkono wa kushoto na mguu wa kushoto, pia alikuwa na majeraha katika kichwa. Kwa taarifa alotupatia kwamba aligongwa na pikipiki alipokuwa barabarani, lakini huyo bodaboda baada ya kushamgonga akakimbia, na inasemekana kwamba huyu marehemu ana maradhi ya akili. Kufika naye pale alikuwa kashafariki. Tuliambiwa akasajili kule, yani wakati tumeambiwa akasajili tunatafuta hatukuona tena. Huyu marehemu alikuwa amevaa bukta rangi nyekundu na fulana rangi nyeusi. Baada ya hapo sisi ndo tulimwandaa tukampeleka Mnazi Mmoja mochwari kwa ajili ya kuhifadhiwa na kuweza kutambulika na ndugu.
Mkuu wa kitengo cha uhusiano hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja, Ali Aziz Masudi, anataja wasifu wa marehemu.
Huyu marehemu hajulikani jina wala anapoishi, ni mrefu mwekundu kidogo, anakisiwa kuwa na umri kati ya miaka 40 mpaka 45. Kwa yoyote yule ambaye amepotelewa na ndugu au jamaa yake, tunaomba afike hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja, chumba cha kuhifadhi maiti, kwa kumtambua na kufuata taratibu za kukabidhiwa.
Kutoka Mwera, wilaya ya Magharibi A, Siajabu Abdallah, habari za Mawio.
Naye Hadija Isa anakuja na taarifa ifuatayo.
Mwanamama aliyefahamika kwa jina la Asia, mkazi wa Jumbi wilaya ya Kati, juzi Ijumaa aligoma kufungua mlango wakati mkuu wa wilaya hiyo Rajabu Ali Rajabu alipofika nyumbani kwa mwananchi huyo kutaka kusikiliza mgogoro wa majirani wawili unaohusu mipaka ya nyumba zao, mgogoro unaodaiwa kudumu wa zaidi ya miaka 3. Mlalamikaji wa shauri hilo ambaye hakutaka kutajwa jina lake anaeleza kinachomla roho na kuishi katika hali ya mateso.
Nalalamikia eneo langu kwa kuzibiwa njia muda mrefu sana. Nishafika kwa mkurugenzi halmashauri, kwa mkuu wa wilaya, taratibu zote nimefuata. Nimejengewa njiani, siwezi kupita, hata kama ninaumwa siwezi kupitisha vifaa vyangu vya ujenzi, siwezi kuendelea na chochote. Hata kama itatokea tatizo la dharura lililokuwa la kihatari, basi nitashindwa kutoka katika hilo eneo. Na tayari alishapigwa X siku nyingi abomoe. Huu ni mwaka wa pili. Serikali naiomba ichukue hatua ili niweze kupata haki yangu.
Kufuatia kitendo cha mlalamikiwa kugoma kutoka ndani, mkuu wa wilaya Rajabu ametoa agizo lifuatalo kwa sheha wa Jumbi Muhidini Haji Machano.
Maamuzi ya serikali yanakuwa ni maamuzi ya serikali, hatuwezi kuja sisi tukafanya vinginevyo. Kwa hiyo kama wataalamu mmeshakuja, mmeshajiridhisha, kwa hiyo sisi kabla ya kulitekeleza, mimi nitachokiomba Mheshimiwa Sheha niitiwe ofisini Jumatatu asubuhi, aje ofisini. Maanake kwa nini kaamba abomoe na barua keshapewa, lakini hajabomoa? Hatuwezi kujenga nyumba halafu wengine tuwazuie, yani wasiweze kufika kwenye sehemu zao. Nafikiri sio sawa sawa. Maelezo na michoro yake ipo, wataalamu wametueleza.
Nikiripoti kwa habari za Mawio ni mimi Hadija Isa.
Shukran Hadija Isa kwa taarifa yako hiyo, na tukamilishe kipindi chetu asubuhi hii kwa taarifa yake Juma Ture.
Watumiaji wa barabara ya Chunga msikiti wa Waarabu Fuoni hadi Mwera wameiomba wizara inayohusika na ujenzi wa barabara kuwatizama kwa jicho la huruma, kuwatengenezea barabara hiyo ili kuwarahisishia usafiri. Wakizungumza na Mawio, baadhi ya watumiaji wa barabara hiyo wameeleza hali ilivyo.
Njia yetu mbaya ambao hatuna raha, maana kwanza tunaona uchungu na tunaona choyo. Barabara zote zishajengwa vichochoroni, lakini sietoka sijui mwaka gani, unafika miaka 10 na barabara hii imo ndani ya plani itajengwa, lakini mpaka leo haijajengwa. Imefelishwa, ikatengenezwa ile Kijito Upele ile Mwera, ilikuwa hii inapitia Mwera kwa sababu njia mbaya, mpaka mtu upande bodaboda, bodaboda ndo hivyo, bodaboda zenyewe shida hizo, bodaboda tunazozitegemea siku za mvua hawaji.
Inyesha mvua, wewe ni kuingia tu kwenye maji kubahatisha tu.
Una njia salama kabisa ya kufanya hivyo, maanake ni madimbwi matupu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kadri unapokuja huku ndani ndio yale madimbwi yanazidi, hayo madimbwi na mashimo yanazidi kuwa mengi. Kule mwanzo mwanzo afadhali kidogo ilipatikana nusura, pengine ilipita pita kifusi, lakini ukimaliza hapo kuna sehemu tunaita maduka sita. Ukianzia hapo kuja huku mji mwa msikiti ule wa Arabu, kuanzia pale kuja huku ndani, wewe unapa kukwepa, ni kuingia maji, kuingia mashimo.
Katika kutafuta ufafanuzi wa malalamiko hayo, Mawio imezungumza na mkurugenzi mtendaji wa wakala wa barabara Zanzibar, Mhandisi Cosmas Masolwa, ameeleza.
Kwenye ilani ya 2025 mpaka 30 kuna kilomita kama 200 na za ndani za ziada hizo, ukiacha 275.9, ukiacha na zingine ambazo zinaendelea kujengwa ambazo hazikuwemo hata kwenye ilani, nyingi tu najenga kampuni ya Oruko. Kwa hiyo astahimilie, mambo yanakuja. Wenzao sasa hivi wanafurahia na watafurahia, sio na wasiwasi.
Nikiripoti habari za Mawio kutoka wilaya Magharibi B, ni mimi Juma Ture.
Je, lugha ni tatizo kwako au umejifunza lugha kwa muda mrefu bila mafanikio? Zoe ndiyo suluhisho lako. Tunafundisha lugha zifuatazo: English course,
It's a wonderful place to learn languages.
Kiitaliano, Kifaransa,
Io mi chiamo Said. Je m'appelle Bouba, je suis l'un des étudiants.
Kijerumani,
Guten Morgen, ich heiße Mariam.
Kispain,
Hola, he aprendido español en Instituto de Zoe.
Kipoland,
Cześć, nazywam się Suleiman, jestem nauczycielem Zoe.
Kirusi, Kichina,
大家好，我叫李。
Kiarabu.
أنا مترجم في اللغة العربية.
Vile vile tunafundisha Kiswahili kwa watu wazima wasiojua kusoma wala kuandika na wageni. Zoe tunafundisha kozi ya kompyuta,
Kozi za urembo, makeup, yaani upambaji, uchoraji wa piko na hina, ususi na urembo wa nywele.
Vile vile Zoe tunatoa kozi ya udereva wa gari na vyombo vya maringi mawili.
Tunapatikana Amani Bopari na Amani mkabala na uwanja wa New Amaan Complex. Skuli ya Haya Karia. Wasiliana nasi kwa namba za simu zifuatazo:
0672705353
au 0776330028. Chuo cha Zoe kimesajiliwa na VTA kwa urembo, utalii na kompyuta, elimu mbadala kwa lugha na mamlaka ya mawasiliano kwa udereva. Zoe Institute, connection to development.
Discovery Enterprises Limited iliyopo Saateni Pinda Mgongo, karibu na kituo cha daladala za magari ya shamba, inawatangazia wananchi wote kwa jumla kuwa wanauza mabati kwa bei ya seli, mabati ya aina zote za rangi na kawaida kwa bei nafuu. Bati zao ni imara na zenye viwango vya hali ya juu. Bei zao ni sawa na bure. Zipo bati hadi za shilingi 12,000 tu. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nao kwa nambari za simu 0777415741. Nyote mnakaribishwa. Discovery Enterprises Limited wapo Saateni. Asanteni.
Na msikilizaji, basi kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na hadi hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha habari za Mawio. Tunakushukuru wewe msikilizaji kwa kuwa nasi pamoja na maripota wetu waliotutumia taarifa hizi. Shukrani nyingi za dhati basi zimwendee Aziza Hassan, yeye ndiye mtayarishaji hasa wa kipindi hiki. Mimi mtangazaji wako Msham Juma, tunawatakia usikilizaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Asante na kwaheri.